سيد الكونين والثقلين والفريقين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Kutoka Mimbarini, kipindi ambacho kinakufanya wewe upate kujua mambo ambayo yamezungumzwa katika khutba ama na makhatibu mbalimbali kutoka misikiti mbalimbali, ili wewe mpenzi mtazamaji ambaye uliswali msikiti mmoja upate kujua misikiti amezungumzia nini na nini, na vile vile tunachukua dondoo fupi katika khutba kama hizo ambazo tumeweza kuzipata, alafu tunazijadili hapa hapa pamoja na mashekha ambao wameweza kuzungumzia khutba kama hizo. Naye hapa studioni mgeni wetu ambaye anaendesha kipindi hiki si mwingine bali ni Sheikh Omar Ishaq. Mwingine mpate nafasi wa mkoa wa watazamaji wetu, kisha tuendelee na barnamiji yetu. Sheikh,
Naona si mgeni tena sasa.
wewe ni mgeni wa kipindi bado. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia kipenzi chetu, kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa kwenye wiki nyingine kwenye mwezi wa Rabiul Awwal, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia mimi na wewe ambaye kwamba sasa hivi umejiandaa kusikiliza maudhui ambayo kwamba karibuni tukuletea, si kwa uwezo wetu, si kwa uwezo wako, isipokuwa ni kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka kipindi chafahamika ni kwamba wewe ambaye kwamba uko nyumbani, ambao wewe pia uliwahi kuswali msikitini, khatibu alizungumzia nini na uliswalia msikiti gani, ili tupate kutuelezea ni maudhui gani ambayo kwamba alizungumziwa, alafu usikilize kwenye mimbari zetu ni maudhui gani ambayo kwamba wewe utapata kusikiliza ili ufaidike na sisi tufaidike na wewe, kwa kutuelezea khatibu alizungumzia nini na una mchango gani juu ya khutba kama hizo. Wabillahi tawfiq.
Naam, shukran sana. Huyo kwa Sheikh Omar Ishaq ambaye ndio hapa tuko naye kwa ajili ya kuchambua khutba kama hizi. Moja kwa moja tuende jijini Tanga tukamsikilize Sheikh Salim Kahtan. Jana alikuwa kuna khutba yake na tuliweza kupata dondoo fupi kutoka katika khutba kama ile. Tumsikilize kisha tutarudi kwa ajili ya kuielezea khutba kama hiyo. Usiende mbali na runinga yako.
Aya ya Qur'ani Suratul Anfal imetaja matukio matatu. Ukiwa ni kiongozi wa umma na una taathira kubwa na watu wasiokuwa na dini, watakulenga kwenye mambo matatu. Ima uingizwe jela, uende ukaoze jela, wa imma alqatl, ama uuawe, wa imma ikhraji min albalad, au utatolewa katika nchi, uambiwe wewe si raia, na shaka na uraia wako. Mambo matatu haya moja wapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muhawalati alqatl, katika tukio la ajabu na ambalo tukio hili kuna baadhi ya viumbe wa Mwenyezi Mungu, sawa sawa ni viongozi wa siasa, ni viongozi wa dini, watakiwa wawe na tahadhari sana, tena hasa viongozi wa dini. Mtume wa Mwenyezi Mungu baada ya kufungua Khaibar mwaka wa 7, ilikuwa ni mwezi wa mfungo 5, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, kuna mwanamke anaitwa Zainab bintul Harith. Zainab bintul Harith imraatun yahudiya haqida, mwanamke wa Kiyahudi mwenye chuki na Uislamu, vile vile asiyempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatengeneza nyama ya mbuzi, akachukua mbuzi mzima akamtia sumu. Lakini aliuliza huyu mwanamke, kaambia, niambie Mtume wa Mwenyezi Mungu katika nyama ya mbuzi apenda sehemu gani? Yujibuhu adh-dhira. Mtume alikuwa akipenda sana, akipenda sana mapaja. Basi ile ndio akatia sumu kali. Kisha akaja Mtume wa Mwenyezi Mungu amekaa na Mayahudi, ilikuwa ni njama imepangwa, ilikuwa imtoe roho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja na jisinia lake, kashatengeneza mbuzi vizuri, dhiraa kaitia sumu, kila mtume afe pale pale sallallahu alaihi wasallam. Ambia, mimi ni mwanamke, nimeona Mtume wa Mwenyezi Mungu ameingia, nimefurahi sana, katukomboa kadha na kadha, nimeona nimletee chakula. Watu wamemaliza vita, mbuzi amebanikwa vizuri. Mtume wa Mwenyezi Mungu alimuuliza jina Masmuk, kama vile atakapojua baadaye muite. Waitwa nani? Ambia, sema ana Zainab, Zainab bint al-Harith, nimekuletea Hii ni hadia. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqbalu al-hadiya wala ya'kulu sadaqa. Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa hupokea zawadi, lakini hali sadaka. Na huyu mwanamke alitambua akitaja sadaka mtume hatokula, lengo lake litafeli. Kaambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimekuletea zawadi, zawadi yangu nimekuandalia chakula kitamu sana. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaeka pale, kisha akaita masahabi ya njooni tule. Tukio la mauaji, na hii ni kuonyesha wallahi ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi innahu la rasulullahi haqqan, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli. Hakuna kiumbe yoyote ambaye anaweza kuwa akaokoka hapo isipokuwa kweli ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mwanamke mwenyewe alivyojua asema hii akila tu anguka hapo hapo. Kweli mtume wa Mwenyezi Mungu aita masahabi, wanakusanyika, anachukua nyama. Riwaya ambayo Sheikh Albani asema ni hadithun hasan, aliponyanyua tu qala ana masmuma, mimi nina sumu. Mtume Mwenyezi Mungu tayari ameshaipeleka, hajaimeza, nitashaitia kwenye kinywa. Limwambia ana masmuma, mimi nimetiwa sumu. Qala sallallahu alaihi khatibu dhiraa, man sammak, aliyekutia sumu nani? Ndio Zainab bint al-Harith, yule alikuja. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akasema, acheni haraka, msile, msile. Masahabi wakainua mikono yao, lakini kuna sahabi anaitwa Bishr. Bishr tayari ashachukua nyama, ameshapeleka, na alichukua eneo kuna sumu kali, aliihisi. Lakini Bishr kila nyama akitaka kuimeza ashindwa, lakini hakuweza kuitema mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adabu ya kula na watu watukufu na adabu ya masahaba wanavyomheshimu Mtume wa Mwenyezi Mungu. Bishr aminyana na nyama aiteme. Yes. Vipi nitatema hii mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bishr akaisukuma hivyo hivyo. Watu walipoambiwa kwamba acheni, Bishr tayari ameshaipeleka hiyo. Kisha anambia msile, hii ni sumu. Akamwambia ya Rasulullah, mimi nimelisikia lakini nilishindwa, vipi nitaitema mbele yako chakula ambacho umetupa ruhusa tule, kulu, kuleni, amri ya Mtume Mwenyezi Mungu, kulu, halafu wewe uchukue uiteme. Bishr pale pale anaanza kupatwa na hali ambayo sio nzuri, anaitwa Zainab bint al-Harith. Kitu gani kimekufanya wewe uitie sumu hii? Asema in kana nabiyan, kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, lan yadhuruka, haitokudhuru. Ima utaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, watu wahi kama unavyosema. Wa in kunta malikan au in kunta kadhiban, kama ni mtawala au ni muongo, Mwenyezi Mungu atatupa raha, utakufulia mbali. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laha, baada ya tukio Bishri anaanguka na kufa. Qal ma tadhunnina anni fa'ilun bik, unadhani nitakufanya nini leo wewe? Ushaua mtu hapa. Amwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, fanya unalotaka, ana muslima, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasul. Mimi lengo langu sio kuua, lengo langu ilikuwa nipate uhakika. Ukiamua kuniua, lakini wamuua mwanamke ambaye ni Muislamu, amemwamini Allah na kakuamini wewe. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akamuua kisasa kwa sababu kaua.
Naam. Mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa kuna Sheikh Salim Kahtan, na nadhani tutampata kwenye simu ikiwa atakuwepo biidhnillah inshallah. Lakini amezungumzia swala muhimu sana Sheikh Omar. Matukio ambayo yameweza kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matukio ni mengi, lakini mwandalizi akatuwekea sehemu moja muhimu. Akazungumzia swala zima la kisa hiki cha Zainab bin Harith ambacho aliweza kumwekea sumu katika kipindi chake ama katika nyama, na ikawa ni jambo ambalo likamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hali ngumu katika swala zima la sumu kama ile.
Nyama.
Na naashiriwa kuwa tunaye Sheikh Salim Kahtan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Sheikh Salim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijui kama anatupata. Doktor, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani tumeweza kumpoteza Sheikh wetu. Tuendelee mbele alafu tutampata hewani, ataweza kuzungumza na sisi iwapo tutampata tena. Kisa hiki ni kisa maarufu na ni kisa ambacho kina mafunzo mengi sana ndani yake. Kwanza Sheikh Umar, matukio ni mingi ambayo watu walitaka kummaliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matukio ni mengi. Tukichukua tu kisa hiki mpaka kuletewa sumu, mpaka kutaka kula, na riwaya nyingine yasema alikula ikamwathiri katika sakratul maut yake, nyingine anasema hakula, alifikisha mdomoni. Hivi kwa nini Mtume hakufariki pale pale moja kwa moja? Kwa sababu yeye ni binadamu kama sisi, lakini kivipi hakuweza kufariki moja kwa moja pale, wala na ni sumu ambayo imeweza kumuua sahaba mwingine, lakini yeye hakuwa ndani hapo.
Tayeb. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Katika kisa kama hiki cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwanamke kama huyo Zainab bint al-Harith, ilikuwa ataka kuonyesha juu ya ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye risala yake aliyotumilizwa. Na pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia na masahaba zake, akataka kuonyesha kwamba yeye ana mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuonyesha ihtiram na karam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumkaribisha kwa chakula. Na hii ndiyo ada miongoni mwa ada za Arabu, wana ile alkaram.
Ndio.
Sasa katika kumwandalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hadia, hakusema kama ni sadaka, kwa sababu mitume hawali sadaka, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna maashira al-anbiya la nurath ma taraknahu sadaqa au ma naakulu sadaqa, sisi kongamano la mitume hatuli sadaka. Ndio akaleta lugha hii kwa kuwa ni hadia nimekuletea, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipokea hadia na akiacha kuchukua sadaka.
Akiacha kuchukua, yani anaipeana kwa masahaba wengine ikiwa ni sadaka.
Ikiwa ni sadaka peana kwa masahaba, ikiwa ni hadia akichukua yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika kuchukua ile hadia akaiweka, kisha akawaita masahaba ili wale pamoja, na hii ndio ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal ni ada ya wema waliotangulia katika kula chakula, walikuwa wakila pamoja na masahaba wenzake. Hata kuna riwaya ya Abdullah bin Umar, wakati mwingine ama ada yake afwan, ilikuwa mara nyingi akila pamoja na fukara au maskini kile chakula ambacho kwamba yeye amekiandaa nacho. Hii ndio tabia ya watu wema waliotangulia, hawali wao peke yao.
Ndio.
Tayib,
Naashiriwa kwa Sheikh tayari ameshakuja. Sheikh Salim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Natumai ubukheri wa afya insha Allah.
Wallahi mimi niko vizuri kabisa, nafuatilia kipindi hichi kwa shauku kabisa. Shukran.
Allah, mashallah, Allah kujaze khair Sheikh. Sheikh, tumeweza kuchukua kisa kifupi ambacho katika hotuba yako ambayo imeenda kwa unwani visa ama sehemu mbalimbali ambazo ziliweza kutaka kutoa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukachukua kisa cha Zainab bin Harith kutaka kumpatia Mtume sumu. Ni durusi gani ambazo tunaweza kuzipata kutokana na kisa hiki ambacho ama visa vyote vya umuma na ambavyo vimeweza kutaka kumtoa uhai Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Kwanza wallahi nishukuru kwa kuweza kutoa, yani kuchukua hutuba sehemu muhimu sana, na hata mimi nimefanya ni sehemu ya mwanzo katika hutuba.
Ndio.
Katika baadhi ya durusi ambazo nimezitazama ni viongozi, hasa viongozi wa dini, bali hata viongozi wa kisiasa, viongozi wa kijamii, watakiwa wawe na hadhari sana na watu ambao wanawezekana wanampiga vita, kwa sababu mwingine anaweza kukutilia chochote kwenye chakula au kwenye kinywaji. Na hasa viongozi wa dini mara nyingi sana wamejitolea ile sabilillahi, basi anakuwa ni mwepesi mno wa kualikwa sehemu ya kufanya utafiti, alioandika ni nani, ana makusudio gani, nitalala wapi, nani atanipikia chakula, nani ataniandalia kinywaji.
Hata gari itakayopanda dereva ni nani? Haya yote takriban viongozi wa dini hawayatazami. Takriban hii ni ulimwengu kama zamani ilitokea hivyo, zama zetu uadui ni mkubwa zaidi hata kuliko nasema kipindi ambacho kilichopita. Hivyo basi tunatakiwa tuwe na tahadhari, na unapokuwa umealikwa sehemu au kuna sehemu ambayo ni mgeni rasmi au umefika sehemu kuna chakula kimeandaliwa, ili lazima pia mtu aweze kulitazama sana, hasa viongozi wa leo. Sasa hivi usikie mtu ghafla ameswali na Isha, asubuhi amefariki, kimetokea nini? Hujui kilichotokea, lakini kweli kuna kila mtu awe makini.
Sheikh Salim,
Naam,
katika kisa ambacho umekitoa kuna sahaba ambaye umemtaja kwa jina la Bishr radhiallahu anhu aliweza kufariki katika kisa kama kile baada ya kula nyama na akafariki papo hapo.
ndio, ndio,
Je, na katika upande wa huyu sahaba ambaye aliweza kula nyama tunaweza tukapata darasa gani? Kwa sababu yeye alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasimamisha watu wasile, yeye maskini akala, akawashafikisha mdomoni, akawa ni mwenye kuaga dunia.
asante, shukran. Hapa naweza nikataja faida tatu muhimu. Ya mwanzo kabisa, viongozi kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha ule unyenyekevu wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakuwa ana uspesho wa kwamba chakula hichi ni cha yeye peke yake. Ilikuwa kila chakula akawaambia kulu, na alikuwa anakula pamoja. Hili ni jambo la mwanzo. Lakini jambo la pili, huyu sahabi ambaye ni Bishri, inasemekana mwenyewe anazungumza, Mtume alipoambia msile, acheni chakula hichi kina sumu, ananiambia idraa. Yule alisema niliisikia, na akawa anaminyana na nyama, je, aiteme au aile? Lakini akasikia vibaya kutema chakula ambacho akaambiwa na Mtume Mwenyezi Mungu kulu, manake imekuja kama vile ni amri sasa, na wala haina shaka yoyote. Lakini vile vile kutema chakula mbele ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, akasikia shida sana, kameza. Hii inaonyesha adabu kubwa aliyokuwa nao masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo nyingine la tatu ambalo linafaidika pia katika upande wa hii mazungumzo, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, yule ambaye alitia sumu kile chakula, alipokuwa hajafa Bishri alimsamehe, lakini baada ya kwamba Bishri kufa, ikabidi lazima itekelezwe kisasi kwa kuweza kwamba yeye amefanya ile jambo kwa kuweza kufanya mauaji, lakini alikuwa baada ya hapo alitamka shahada kama wanavyosema wanawazuoni. Wallahu a'lam.
Naam, sawa sawa Sheikh Salim Qahtani. Swali langu la mwisho kabisa, njia ambayo aliitumia huyu mama Zainab bin Harith kwa ajili ya kujua utume, tukileta na saizi pia pengine labda mtu anaweza akatumia mbinu kama hizi kwa ajili ya kutafuta uhalisia wa kitu mpaka inafikia kuhatarisha maisha ya mtu kwa ajili tu ya kufanya research ama kwa ajili tu ya kufanya bahth.
Ndio, ndio.
Je, huyu mtu ni mkweli ama si mkweli? Je, unatoa nasaha gani kwa watu wenye tabia kama hizi ambazo wanaweka vitu ama vikwazo ambavyo vinahatarisha hadi maisha ya mtu, ili tujue Sheikh fulani ni mkweli tutamfanyia hivi, ili tujue huyu ana tabia hii tutamfanyia hivi, mpaka inafika wakati inahatarisha maisha ya mtu.
Takriban ile ambalo lilifanya ilikuwa si sawa, kwa sababu si maisha ya mtu, ni maisha ya watu. Sababu kama wangekula pale ingekuwa ni hatari. Mpaka kuna baadhi ya akwali zinasemekana walikufa watu 16. Pamoja riwaya mimi sikuitaja kwa sababu kidogo niliona kama ina ukakasi fulani, lakini unahatarisha maisha ya watu. Bali wakati mwingine mpaka ile nyama ingeliwa na kama vile kuku, ingeliwa na wanyama wengine pia ingekuwa ni kuhatarisha alama ya viumbe mbalimbali. Kutumia njia kama hii kutafuta uhakiki, ile jambo si sahihi, si sahihi. Ile ni moja katika njia ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kuweza kuitumia kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kama utapewa utume, kama ni mtume utaletewa wahi, kama si mtume kwa pia ni kadhia special. Lakini kwa binadamu wengine hii njia aliyotumia mwanamke ni njia ambayo haifai, kwa sababu inawezekana ikawa ni sababu ya kuweza kuangamiza mtu au watu. Ilikuwa tafute njia nyingine za kuweza kutambua, kama alifanya Salman al-Farisi, Mtume hali sadaka kumjua Mtume wa Mwenyezi Mungu ana alama, kamjua Mtume wa Mwenyezi Mungu atakwenda kuishi Madina, yeye akaenda akamjua. Kuna alama za kuweza kujua vitu, isifikie kuweza kutia sumu au kuweza kuhatarisha maisha ya viumbe. Wallahu a'lam.
Naam, shukran sana Sheikh Salim Qahtani, Allah akujaze kheri na tunakushukuru sana kwa mchango wako. Tukutane Ijumaa ijayo biidhnillah inshallah.
Jazakallahu khair wa shukran.
Afwan.
Naam, Sheikh Omar, naomba niendeleze hapa hapa kabla hujarudia katika lile swali lako la kwanza.
Naam ustaz.
Kimaoni yangu, lao mtume angekuwa na usalama kama uliopo saizi kwa marais. Unafahamu rais hali kitu ambacho kimeletwa mpaka kipitishwe na usalama. Hapokei zawadi hivi hivi kwa mkono wake mpaka kipitishwe na usalama. Yaani kuna mabodyguard ama walinzi khas kwa ajili ya kumlinda huyu kiongozi ambaye yuko saizi. Na yote yani ni kuavoid ama ni kukaa mbali na haya matukio kama haya ambayo yanaweza kuhatarisha maisha ya kiongozi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi wa umma, lakini ameweza kupatikana rais kwa ajili ya. Sasa kuna vitu viwili, kuna kujiweka juu sana kiasi ya kuwa wewe unakuwa ni ngumu kupatikana, na kujiweka chini sana hadi ya kuwa inakuwa rahisi kwako kudhurika. Je, tutabalance vipi hizi vitu viwili kupitia kisa hiki ambacho kimeweza kutokea?
Tayib, katika maisha ya mwanadamu haswa kwenye uongozi, na pindi unapokuwa wewe kiongozi, bila shaka huwa umeandamwa na mengi, umefuatwa na mengi, na hasatan linalokufuata wewe ni husda.
Ndio.
Huwa watu wataka kukuteremsha chini, watu wataka kukumaliza, kwa sababu tumeona mifano hiyo mengi katika viongozi. Watu wanauawa mpaka juu ya ndege, watu wanauawa kwenye maboti, watu wanaingiliwa kwenye majumba yao.
Subhanallah, ndio.
Sasa inafikia kwamba mtu akiwa kiongozi huwa kwenye hatari zaidi, watu wamemfuata, ili andoke fulani aingie fulani. Kama ule uongozi hustahiki wewe, nastahiki kwa mimi, na mwingine akija hastahiki huyu, hastahiki kwa fulani. Sasa ikifikia hali kama ile, na kiongozi kama ule akiangalia watu wanampenda, amechaguliwa na watu, huyu hapendezi kwa watu, hiyo ndio hatari. Na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kilichofanywa mchukie na kutaka kumuua ni ule utume aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu baina ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makureishi walikuwa wana vita kwa muda mrefu sana, wakifanya hili na hawafanya hili, wakifanya hili, wakifanya hili. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa kama mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Makureish wakawa wajiulizana, sisi tutatoa wapi mtume? Ndio maana akasema tupeni sisi mtume tumuue, muchukue kijana wetu mumlee. Yani ahadi ambazo kwamba hazingia akilini, mtoto wetu mumlee, Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwape nini? Mumuue. Ilifikia hadi kama hiyo. Yote nini? Hiqdan udwanan wa dhulman, chuki, uadui na dhulma, kwa sababu wakishindana katika mashindano yote wanakuwa sawa. Lakini sasa leo hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa mtume, sisi tutatoa wapi mtume? Ndio maana wakafanya njama za kila aina kumwingilia Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku kutaka kumuua. Masahaba walijitolea kusudi katika kumkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mmoja wapo ni Ali radhiallahu anhu kuweza kulala kwenye kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoa roho yake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asalimike. Na hii yaonyesha juu ya masahaba katika mapenzi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Bado swali langu hujakuja na kwenye mada ya swali langu. Hawa wawili sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijishusha sana kiasi ya kuwa mpaka akawa anaweza kupatiwa zawadi na akawa anaitumia na vitu kama hivi. Sasa je, kiongozi afawe vipi?
Tayib. Ndio maana napiga mfano huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa huyu ni mtume, yeye anakingwa na mtume na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam unateremka wahi moja kwa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuenda na miujiza. Ikiwa nyama iliwahi kutemka, nyama iliyowekwa sumu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua, hajaweka mdomo, nyama yenyewe yatamka kwamba mimi nimewekwa sumu. Hii ni kuonyesha juu ya miujiza aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii inaonyesha juu ya ukweli wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi viongozi wa leo tuseme tujiweke hali ya chini kabisa, tuchangamane na watu tofauti tofauti, tule na watu tofauti tofauti, hatuweza kumjua mzuri wetu ni nani na mbaya wetu ni nani, kwa sababu unaweza kukaribisha mimi kwa chakula kizuri yenye harufu nzuri, lakini chakula kile ndani yake hujui nakika nini.
Okay. Okay.
Lakini ikiwa utajiweka wastani, hatuko juu sana mpaka ikatufikia sisi tuwe na kibri, wala kujiweka chini sana kiasi cha kuwa ni mwenye kudharauliwa. Na kuwa na bodyguard, kuwa na jopo fulani la kumlinda, mimi naona ni jambo ambalo kwamba la stahiki, kwa sababu ulimwengu wa sasa sio ulimwengu walioishi nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Na viongozi wa Kiislamu kama Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu aliweza kutawali, akahukumu kiuadilifu na kulala chini ya mti, mto wake ni jiwe. Akaambia Sheikh, mbona umelala hapa wakati wafalme wana majumba makubwa makubwa, makasri na mapalas? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma ana fi dunya mali walidunya ma ana fi dunya illa karakib istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Huu ndio mfumo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, na nini mimi na dunia hii? Haikuwa dunia isipokuwa ni kama mtu alikuwa msafiri, akachoka, akapumzika, kisha akainuka, akaendelea na safari yake.
Safarini. Okay.
Hii ndio mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao tufaa sisi tuishi. Tusiwe wa juu sana, tusiwe wa chini sana, lakini tuwe wakati na kati.
Sawa sawa, shukran sana mpenzi mtazamaji. Huwa alikuwa ni Sheikh Salim Qahtani akizungumzia swala zima la matukio ambayo yaliweza kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhatarika kupoteza maisha yake, ama watu ambao walitaka kummaliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mambo mengi yameweza kuzungumzwa. Wewe kama kiongozi, wewe kama mwenye wadhifa wote, nadhani umeweza kusoma mengi katika swala hili. Moja kwa moja tuende khutba ya pili kutoka Kenya. Sheikh Abdul Qadir Al-Araimi jana alikuwa na khutba yake, tumsikilize alizungumza nini, kisha tutarudi kwa ajili ya kuizungumzia khutba kama hiyo.
Tuko na sunna aina mbili. Kuna sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukizungumza kuhusu sunna, kila mtu ufahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam vile anavyofahamu yeye ama vile alivyosikia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ako na sunna zake. Hili neno la sunna ni neno la Kiarabu, lakini ukilitafsiri kwa lugha yetu ya Kiswahili kwa bambanya bambanya, sunna ni mwendeo, sunna ni njia ya maisha, sunna ni system ambayo kwamba inafuatwa. Lakini ukizungumza wale ambao kwamba wanapenda sunna sana, utadhania wao umewataki wao, wataanza kufahamu makosa. Hata Allah subhanahu wa ta'ala akona sunna, walan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila. Allah subhanahu wa ta'ala pia naye akana sunna zake. Mimi hapa niko na sunna zangu. Neno sunna ni tofauti vile tunavyofahamu. Nataka kuzungumzia sunna za Allah subhanahu wa ta'ala, si sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Waislamu shida ambayo kwamba tunayo siku hizi, sisi Waislamu tulioko siku hizi tumefahamu makosa kuhusu Uislamu. Ule Uislamu aliokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sio Uislamu ambao tunao sisi. Nikisema hivi ni kwamba Waislamu duniani wako busy na yale mambo ambayo kwamba hata yakiwachwa hayamfaidishi na hata yakifanywa hayamuongezei chochote, lakini wako busy 24/7 nayo, lakini yale aham hawana habari nayo. Ndugu zangu Waislamu, kuna matatizo ya kuelewa kwamba katika Uislamu baada ya sala na saum na zaka na haji hakuna lingine. Haya, hivi ndio Uislamu. Tukizungumza tuzungumza haya ndio Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna hata hadithi moja, sisemi kwamba hakuna, nikakosea, sijawahi kuona hadithi Mtume anasema kwamba yeye alikuja kuleta Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuleta dini ya Uislamu, kwa sababu baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabiullah Ibrahim ni nani aliyetangulia? Allah anasema katika Qur'ani, ma kana yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Ibrahim alayhi salam abuna, kabla ya mtume yeye alikuwa ni Muislamu. Ibrahim alayhi salam ndiye aliyetuita sisi Waislamu, ndiye alichagua hili jina, man samakum muslimin. Hili neno la Uislamu, shida ya Uislamu ni kwamba wanaona Bwana Mtume alikuja na hii, ndio maana tukaona kwamba swala ukishakuswali ukishakutoa zako umemaliza. La, lakini kuna hadithi sahihi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anawaambia Waislamu kazi alikuja kuifanya yeye, anawaambia innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Kama hii hadithi ni dhaifu, inshallah mashehe wenu, manake Waislamu pia wana mashehe wao. Kila Muislamu ana shehe wake, kila Muislamu ana wakili wake na mwenye daktari wake, na mashehe pia kila mtu amekuwa na wake. Baada ya hapo, enda kwa shehe wako muulize, asaha hadha alhadith, in saha fafham maana hadha alhadith, ikiwa ni sahihi basi sikiza Bwana Mtume anasemaje, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Manake ni kwamba Mtume alipokuja makarim al-akhlaq alikuwa. Nitawapa mfano mdogo.
Ahudhuriki. Inshallah Waislamu wote wagome wasifunge Ramadhani, nothing will change. Lakini Waislamu wote wakiwa warongo, kima ya Uislamu utapotea. Waislamu wote wakiwa hawana amana, Uislamu utakosa thamani. Nataka tufahameni vizuri, kwenye muamalat ndio Uislamu unajitangaza. Masahaba walikuwa wakati wanaenda mahali, si ati kwamba wakiswali ndio wanaonekana watu wazuri, wanavyotaamaliana na watu ndio walikuwa wakivutia watu kwenye Uislamu. Nikizungumzia hivi, baada ya Mtume kutuambia haya maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si mtu ambaye kwamba akipreach sana masala ya spiritual aspect, si kwamba akifanya dawa ya ruhania peke yake, akizungumzia kwamba tuswali, tuvae makanzu kisha tuende zetuni. Waislamu wangapi ambao leo ni wafanyabiashara? Waislamu wangapi ambao leo ni matajiri? Na ni Waislamu wangapi ambao leo wanakula riba bila ya kujua? Ni Waislamu wangapi ambao wanafanya biashara kwa misingi ambayo si kisheria na bila ya kujua? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Waislamu wanadhania Uislamu hauna biashara. Ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah ametaja katika aya hii biashara halali, riba ni haramu. Wewe unadhania Uislamu ni maskini kiasi hicho kwa sababu akili yako ni mbovu, ufahamu wako ni mdogo, unadhania hakuna biashara katika Uislamu.
Naam, mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa kuna Sheikh Abdul Qadir Al-Araimi na nasikia pia tuko naye hewani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tumeweza kumpoteza Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir, lakini nadhani atarudi hewani muda si mchache. Sheikh Omar, Sheikh amezungumzia swala zima la masala mazima ya mambo ya akhlaq, na akasema lau umma utaswali wote, lau umma utafunga wote, kima cha Uislamu bado itabaki vile vile, lakini lau Waislamu watakuwa warongo, basi kima ama ule uzuri wa Uislamu utashuka. Lau Waislamu wote watakuwa hawaaminiki wote kwa ujumla, basi dini ya Waislamu yote itashuka chini, kwa sababu watu wanaangalia sana katika taamul kuliko katika masala ya ibada. Kwa hivyo sisi kama umma wa Kiislamu tumeweza kuzorota sana. Kwa mfano mimi kama mimi nikupatie mfano, nikiwa nitaswali swala tano, nitafunga, nitaenda kuhiji, lakini iwe akhlaki yangu ni mbovu, iwe mimi sina uzuri wowote katika tabia, lakini kwa mimi baina mimi na Mwenyezi Mungu, mashallah, kila kitu kiko sawa kabisa. Mimi sipitwi na kipindi cha swala wala na zaka naitoa vizuri na saumu nafunga, lakini nikija katika mimi na waja wengine, mimi ni mtu mwenye kiburi, akhlaki zote mbaya ninazo mimi. Je, mtu akiwa wa aina hii tutampa nasiha gani?
Tayib, atambue mwanzo mtu kama huyu kwamba katika haki kuna haki mbili, kuna haqullah na kuna haqul adami, baadhuhum bi baadh. Kuna haki ya Allah, haki ya Allah an na'buduhu wa la nushriku bihi shay'an, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wala kumtomshirikisha, ni kumtii na kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kuyatendea kazi ile tauhidi yako kwa kufuata maamrisho yake na kukomeka na kukataza makatazo yake. Baada ya hapo, ukishatekeleza masala yako ya ibada, tuje sasa kwenye muamala bainana, fima bainana, yani muamala baina yetu sisi wanadamu, kwa sababu mwanadamu juu mwanadamu ana haki.
Okay.
Miongoni mwa haki ni kusalimiana, ni kutembeleana, ni kuzikana, ni kupiana nasaha, ni kutabasamiana. Hii ni haki ya mwanadamu juu mwanadamu, kwa sababu ni kutodhulumiana. Almuslim akhul muslim la yadhlimhu wala yakhdhuluhu wala yahtaqiruhu, asimdhulumu, asimteze, asimdharau. Hii ndio haki ya Muislamu. Lakini ikiwa wewe mashallah kwenye ibada number one, sawa, kwenye ibada uko nyuma number one, lakini katika akhlaq na muamala uko chini. Tarudi kwenye kisa kile kile cha yule mama, alikuwa mashallah ni mwenye kuswali usiku, qiyamul layl wa siyamun nahar, lakini akawa anamudhi jirani wake.
Ndio.
Usiku anainuka mashallah, kisimamo kirefu akiswali, na mchana akifunga, lakini amuudhi jirani wake.
Ndio.
Hapo tuonyesha kwamba yeye katika masaili ibada alikuwa yuko mbele mbele, lakini katika masaili ya muamala na akhlaq alikuwa kwa nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyo ni mtu motoni. Ili ibada zako ili ziwe sawa, Ni pale ibada zako zikurekebishe wewe katika muamala, kwa sababu ibada na muamala ni vitu ambavyo kwamba vimeambatana. Ibada huku mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na huku waishi vizuri na watu,
Ni vitu vinaendana vyote viwili.
ni vitu vile vinaendana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi aliposema, ittaqillaha haythuma kunta waatbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa, kisha fuatiliza ovu lako kwa jema lenye kufutwa. Baada dhalika tangamana na watu kwa wema. Hii ni amri. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, wa khaliqin nas, ay amilin nasa bimuamalatin hasana, amilin nasa bimuamalatin hasana, amiliana na watu kwa muamala mzuri, utakuwa huku umepata na huku umepata. Alafu lingine, umma siku zote unaangaliwa tabia, kwa sababu kwenye ibada lao utasema tukiingia msikitini sisi hatuweza kutofautisha fulani ni hivi na fulani ni hivi mpaka tukae nao tuamiliane na wao. Utasema mashallah, Sheikh Abubakar ni mtu mzuri, akimaliza kuswali asoma Qur'ani, akimaliza Qur'ani leta adhkar. Lakini nje sasa ukikaa naye ndio utamjua kweli tabia zake ziko vipi.
Hivyo ndo tunaweza kumjua mtu.
Hivyo ndio tutaweza kumjua mtu. Ndio maana kuna mmoja akasema, innamal umamu akhlaq ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, hakika umma ni tabia yenye kubakia. Umma ni tabia, inazingatiwa tabia. Tabia zikipotea kwa umma, basi umma ushapotea.
Naam, pengine nikuulize hapo hapo kwenye masala ya umma. Sasa sisi kama sisi ummati Muhammad, hasa katika generation kama hii, majili kama hii, ni wapi tumekosea mpaka tumekuwa akhlaq zetu zimekuwa chini, tumekuwa wapi tumekosea?
Tayib, jambo la kwanza sisi kama Waislamu tulipokosea ni pale tulipoamua kuwaiga wasiokuwa Waislamu,
Tayeb.
kwa sababu na hili Allah subhanahu wa ta'ala ameliashiria kwenye Qur'ani kwamba hawatoridhika Mayahudi na Manasara mpaka nyinyi mfuate, walan tarla anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, mpaka mufuate mila zao, miondoko zao, tabia zao mbovu. Sio kwamba mtu huyu haswali, mtu huyu haswali, mtu huyu kwenye ibada yuko sawa, lakini akitoka msikitini, akitoka kwenye masala ya ibada, ameathirika na mitindo ya wazungu. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya Sa'id al-Khudri iliyopokewa na Sheikhani al-Bukhari wa Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, latattabi'anna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuh. Faqulna ya Rasul Allah al-yahudi wan-nasara, qala faman.
Qala faman.
Ikiwa hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea kwamba umma huu kuharibika kwake na kupotea kwake kwenye maadili ni pale walipoamua kuwaiga wasiokuwa nani? Wasiokuwa Waislamu, kuwa mbali na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoshikamana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwaiga wema waliotangulia, ikiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, matabi'in na wema ambao kwamba sisi tunajua hawa ni wema, lao tutaiga nyayo zao sisi ni wenye kufaulu. Lakini tukaacha yote haya, tukaanza kuangalia waimbaji, wachezaji wanavyofanya, wanavyonyoa, wanavyotembea, nguo wanazovaa, kiasi cha mtu anavaa nguo imekatika katika, lau itafika wakati wa swala umwambie Sheikh swala tayari, atakwambia nguo yangu haiko sawa, imekatika katika. Na nguo ile sio pengine kwamba hana nguo, nguo nazo, na ile amenunua kwa thamani ya ghali, ile nguo amenunua kwa thamani ya ghali imekatika katika.
Sana tena ndio. Hiyo ya kuparuka paruka.
Nguo ile zamani walikuwa wakivaa machokoraa ya kukatika katika, siku hizi wanavaa watu wanajulikana kama masharobaro au vijana wa kisasa wanaita haya ndio maendeleo.com. .com imekuchukua mpaka kuweka mbali na ibada yako, kiasi wakati wa swala ukifika huwezi kuswali na nguo kama ile, kwa sababu sharti ya kusihi sala satru la aura, ni mtu kustiri uchi wake, na wewe bado haujastirika uchi wako kwenye nguo yako, kwenye swali yako uliovaa yametoboka matundu matundu, au yenyewe naturally umenunua hali ya kuwa iko hivyo. Je, wewe utaswali wakati gani? Utaswali vipi katika hali kama hiyo?
Okay, sawa sawa. Naomba tukome hapa kwa sababu naashiriwa kuwa muda umeweza kuisha.
Tayeb.
Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa kweli ni mambo mazuri sana ambayo ameweza kuyazungumza Sheikh Omar katika masala mazima ya umma wetu. Akhlaq zetu zimeweza kurudi nyuma Na yote amesema Sheikh Omar kwa sababu sisi tumeweza kuiga wasiokuwa Waislamu na tukaacha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wema waliopita, tukawa sisi tunaiga hawa watu wapya ambao wamekuja ambao hawana alaka na dini yetu, na hapa ndipo ambapo tumeweza kukosea. Kwa hivyo wewe kama wewe, nadhani unaijua nafsi yako unafuata nini, na unajijua pia style yako unayonyoa, mavazi unayoyavaa, mazungumzo unayozungumza, kila kitu unajijua mwenyewe. Kwa hivyo akili kichwani mwako ujiangalie, je, mimi nipo, je, nafuata wema waliopita, nafuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama mimi ndio wale Mtume aliyoashiria kuwa mtawafuata kila hatua kwa hatua mpaka wakiingia kwenye shimo la nge na nyinyi pia munaingia. Je, wewe ni katika wapi? Ni hawa ama hawa? Tafakari hayo. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين.